Na Zambia TAZARA. Serikali imesema itaendelea kushirikiana na serikali ya Zambia pamoja na China katika kuhakikisha malengo ya usafirishaji mizigo kupitia mamlaka ya reli ya TAZARA inafikiwa, ambapo kiwango kinachohitajika ni tani milioni 5 kwa mwaka. Mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Aun Kamena, akiwa amemwakilisha waziri wa wizara hiyo, amebainisha hayo wakati wa maadhimisho ya miaka 40 ya mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia, ambapo amesema serikali imedhamiria kufanya mabadiliko makubwa katika shirika hilo ili kuinua kiwango cha usafirishaji wa mizigo. Aidha, Bwana Meena amesema wizara yake itashirikiana na wafanyakazi katika kufanya mabadiliko yenye tija katika mamlaka hiyo.
Hali ya TAZARA inaimarika, wafanyakazi wake kuwabadilisha mentality, kuelewa kwamba sasa hivi ni hali ya ushindani. Tunatakiwa kuwapata customers wanaotoka Zambia, DRC, ni lazima ufanye kazi, lazima uwe na rates nzuri, lazima uwe na njia nzuri, lazima uwe na vichwa vya treni.
As a statistic, we used to move between 30 and 35 days to move from Kapiri to Dar es Salaam. Over this period, we have reduced this to an average of 5 days.
Naye mwakilishi wa balozi wa China nchini ameeleza utayari wa serikali ya nchi hiyo kushiriki katika kuboresha na kuimarisha TAZARA ili reli hiyo iweze kuwa na tija pamoja na ufanisi kwa wananchi kama ilivyokusudiwa.
In Tanzania and Zambia. We must admit that having been built many years ago, the infrastructure and management system of TAZARA could not meet today's development demand. It is true. I heard a lot of the words like challenges, problems.
In addition, TAZARA has also been the bedrock of a strong relations that the three countries of China, Tanzania and Zambia have continued to enjoy since the early 1960s. The three countries have continued to engage at various levels of cooperation